Simple to use. It comes in its own packaging with instructions. You unclip the cap. These wings are in place so that it's not inserted very far into the birth canal or the vagina. You push the brush up. It's a soft brush. You collect the fluid or cells inside the vagina, retract the brush, cap it, and then bring it to the lab for testing.
Ndicho kifaa ambacho kimezinduliwa hivi karibuni, wanawake wengi wakitarajiwa kunufaika nacho katika harakati ya kupambana na saratani ya kizazi ambayo inasababishwa na kirusi cha human papilloma. Kila mwaka wanawake 5,000 huripotiwa kuugua saratani hii, nusu ya idadi hiyo wakisemekana kufariki licha ya ugonjwa wenyewe kuweza kudhibitiwa unapogunduliwa mapema.
Tumeona kwamba kupitia teknolojia hii tuweza kufikia wanawake wengi zaidi, kwa vile ukiona ukilingana kwa vile na Amerika, Umarekani ama Uingereza, kule Uingereza zaidi ya 90% ya wanawake washapimwa cervical cancer screening. South Africa zaidi ya 50%, hapa kwetu chini ya 15%.
Kifaa hichi kipya kinatarajiwa kuwapa wanawake wengi uwezo wa kutoa sampuli za kufanya uchunguzi wenyewe bila aibu.
So there's no invasive procedure of what happens when you have a pap, where you have to go and see the doctor and then the speculum is inserted, and it becomes very uncomfortable. Some women who don't go for screening don't like the invasion. That's why the screening statistics are so low in the country.
Na isitoshe, muda wa matokeo yake umefupishwa kinyume na awali. Kwa sasa utafiti unaonyesha kwamba 90% ya wanawake nchini hawajafanyiwa uchunguzi, suala ambalo linahatarisha maisha ya wanawake, hasa wale wanashiriki mapenzi. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.